Miongoni mwa mambo muhimu baada ya kujua Maka pana utukufu huo, utukufu wa asili, Allah kaifanya ile Baitul Atiq. Nakumbuka hata wale jamaa zetu wa Saudi, kwa kuzingatia ukitoka kule Arafati unaambiwa waje kuizunguka nyumba kongwe, nyumba ya kale. Wamekubaliana wale watawala, hata wakifanya nyongeza ule msikiti kuna material maalum wanaotumia ya yale matofali, mitofali mieusi, utadhani jengo hili lina miaka 50. Hata kipande kijengwa kimeongezwa leo, hawatumii yale meupe meupe, wanatumia mitofali inayoonekana kama mikongwe mikongwe, ili lile jengo lionekane kama mgofu fulani hivi. Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu asema Baitul Atiq, nyumba kongwe ya kale. Sasa kongwe ionekane huku ina shadow ina nini? Hapana, hawa ni tofauti kabisa utakapokuja kuona msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ule msikiti wa Maka kwa kiwango fulani usafi ni mkubwa, lakini muonekano wake unaonekana kama ni jengo la zamani zamani hivi, ili likidhi maelekezo ya aya ya Qur'an. Turudi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuagiza itangazwe hija. Nasikitika sana, kuna safari moja tumefanya jaula katika nchi, shekhe mmoja sasa, umesikia wapi? Hey, mambo gani hapa? Umeshasikia hija? Mtume alizurura kutangaza hija. Hey, shekhe imemfichikia kauli ya Mwenyezi Mungu, adhim fi nnas bil haji. Kumbe ana akili za kitaasisi. Alikuwa tuna akili za kitaasisi, sio kwamba hajui kusoma. Akili zilimjia tu za kitaasisi. Sisi kwa tukizunguka hija tuko tunawaambia sisi ni iTravel. Elimu tunayotoa ni ya kumfanya mtu ajue thamani ya kuhiji. Umehiji na iTravel, umehiji na manasiki, umehiji na baraza kuu, kokote sisi tunataka tuone Muislamu anakwenda hija. Ndio shida yetu kubwa, si vinginevyo. Allah anachota hii mitaasisi imekuja juzi tu kwa ajili ndio utaratibu wa nchi zetu na utaratibu wa kule. Huwezi kwenda mtu binafsi ukapata mapokezi ukapata huduma, ndio hicho tu. Mimi jambo kwanza nilihiji bila ya kuwa na taasisi. Nilikuwa na fursa na mwaka gani? 79. Nilikuwa nasoma kule nikaona niko huku peke yangu chini ya flyover limenichwea na lala hapo. Sina kupotea. Kupotea una kundi la watu waoni ndio wako wapi wale. Mimi nilikuwa sina mtu nayemtafuta. Mji wenyewe naujua. Sina mtu nayemtafuta nimuone. Sina mtu nayemtafuta nimuone. Lakini ilikuwa mara ya mwisho nimkuta mzee wangu mmoja marehemu sasa, alikuwa amehiji. Wakati ule wanaopeleka hija alikuwa ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA peke yao, hakujawa na taasisi nyingine. Sasa nikamkuta mtu mmoja, vipi? Mbona uko hapa? Nimepoteana na wenzangu. Kumbe bahati mbaya maskini usimamizi ilikuwa ndio hivyo tena, wale washasafiri. Yeye amemwacha pale. Hajui pa kwenda. Twende bwana. Tukamuokota si wenyeji wa miji ile, tulikuwa wenyeji. Tukamsaidia saidia. Mashallah, nilipata ndugu na mimi. Ilikuwa wewe mzee mpaka anafariki alikuwa ananikumbuka. Mahali shahidi ni kwamba sasa hivi huwezi kuhiji ila uko chini ya utaratibu maalum. Na hata mliosikia mwaka uliopita, mwaka jana, watu wengi walikufa wale ambao walihiji kwenye mfumo sio rasmi. Mfumo ukiwa rasmi, wewe una hoteli yako ina huduma zote za kupoza hewa kutoka joto kuja baridi, kupunguza baridi kwa ya kawaida, utakula kwa wakati, utakunywa kwa wakati, utaenda msalani kwa wakati, utaoga kwa wakati unataka mwenyewe. Msimu wa hija vyakula viko hata vya bure, wanagawa wafadhili. Mtu anataka ajue tu kwamba hija hii nimelisha watu angalau milioni 1 na mimi. Unasimamishwa ili uchukue take away pale, kuna wali, kuku, nini, matunda, maziwa. Lakini unakulia wapi? Juani. Hakuna miembe na mikoroshi kule, hakuna, juani. Na jua lilifikia mwaka huu tuliomaliza sisi mpaka 50 degree joto. Mtu unamuona kabisa amekaa hivi asukuma miguu ndo anakata roho. Wenye mifumo maalum ni wachache sana, ahadi zao zimefika, lakini hawakufa kwa zahama hizo, sababu wakiwa vyumbani mwao mahotelini kuna viyoyozi, kwenye mabasi yao kuna viyoyozi. Bali nakumbuka tulipewa sisi mpaka vifeni vidogo vidogo Pengine unatembea nje ya nyumba yako ili upoze hewa. Kwa hiyo kwa sasa kuwa na mfumo rasmi ni lazima, na ndio huo umeongezea ughali. Lakini zamani ile umeenda kwa punda, kwa farasi au kwa kifaa kile nilichosema mwanzo, ukifika kule hakuulizi mtu. Wewe inawezekana kila ukiona adhuhuri tayari unasimama pale, linakuja gari lile, wanagawa vyakula, vimekwisha, leta vingine, uchoke wewe tu. Kwa sasa hivi lazima kwenda kwa utaratibu huu. Kwa mantiki hiyo, tunachosema ni kwamba wewe una fursa ya kipekee katika kujitengeneza. Allah ukitaka kujua ametaka twende vile vivutio vingi, mojawapo ni hiki cha kwamba kuna manufaa mengi ya dunia na akhera. Lakini kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema swala yeyote inayoswaliwa msikitini humu inalingana na swala za misikiti mingine kwa 100,000. Ina maana Muislamu ukiswali ndani ya msikiti wa Makka, jitahidi uswali ndani, usifanye makusudi kuswali nje. Hata kama kuna kauli za wanavyuoni wanasema hata ukiswali nje maadamu yote Maka ni sawa, usikubali kuishi na tofauti za wanavyuoni. Fanya kitu ambacho hakina mizozo, kwa sababu wale tofautiana, ukiswali nje je, itakuwa ni sawa na hiyo? Hawana mashaka. Ukiswali ndani je, wana matatizo? Lakini wapo wanasema ukiswali nje hupati hizo. Sasa wewe swali katika mfumo ambao hautakaa kwenye kundi lenye mashaka mashaka. Na ukijitahidi kuwa unaswali msikitini, hata leo ikikuponya kwa bahati mbaya, Allah atakuandika zile zile, kwa sababu nia yako ni kuswali msikitini. Usiweke mazoea ya kuswali chumbani kwako wala hotelini kwako, ingawaje ndio pale pale Maka, ingawaje ni ardhi ile ile ya haram. Hebu swali kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu, swala kwenye huu msikiti wa Maka inazidi nyingine kwa wastani wa 100,000. Kikokotoo unacho, hebu fanya hesabu. Mtu aliyoswali Maka asubuhi, aliyoswali ya dhuhuri, aliyoswali al-asri, aliyoswali maghribi, akaja swali isha, wewe uishi miaka mingapi ndio umfikie yeye aliyoswali siku moja pale? Sasa wewe kwa uchumi wetu wa kawaida hela nyingi sana hizi. Pesa zikishatajwa milioni 10 kwa sisi wa kawaida ni pesa nyingi. Kweli sio kweli? Unaenda pale unakuwa huna, yani pale unakula, huoshi chombo, huondoi chombo, hupiki, hupakui, huendi mazikoni, huendi kuangalia wagonjwa. Unakosaje fursa ya kutumia hizi? Lakini wallahi kwa vitimbi vya shetani wako Waislamu wanaochagua kuswali vyumbani mwao, hotelini. Ukiuliza hii hoteli naye iko hapa hapa Maka. Wapo wanaoamua kuswali misikiti ya jirani isiyokuwa enyewe ile Maka. Mtu yuko karibu na hoteli pengine kwa dakika 7-8, yuko karibu na msikiti mtukufu wa Maka, anafanya makusudi aswali misikiti ya kawaida. Wallahi imtihani ni dalili mbaya. Wewe kama utakaa siku 10 pale Makka al-Mukarrama ukajipinda swala zako zote unaswali jamaa ndani ya msikiti, ila ikutokee bahati mbaya, huyu wa nyumbani itabidi achukue mamia ya miaka ndio akufikie wewe. Vivutio vyote hivi ameweka mlipaji Mwenyezi Mungu ili kukutaka wewe uwe na pupa ya kwenda kufanya hizi ibada, kutumia fursa. Lakini kwa upande mwingine, wewe ambaye ushapata, ushajaaliwa kwenda, ujue thamani yako wewe ni ipi, ujue kwamba hiyo bahati uliopewa ni kubwa na usiichezee. Mtu akirudi kutoka Maka kama alifanya lillah, anarudi akiwa amejizolea thawabu nyingi. Ndio maana wewe muda wote huu unatakiwa ujichunge, kama watu wa pwani wanavyowachunga wale maharusi, ataolewa mwezi ujao, kuanzia sasa hata kuambiwa apike, saa nyingine anaambiwa asipike, asije akaondoka na kovu la moto kwa mume. Wewe hapo ulipo, kwa ile dhamira yako ya kwenda hija, tayari hapo dini inakutaka ujichunge kuliko ulivyokuwa ukijichunga kabla. Na ndivyo tunavyowashauri, jichunge hata maskhara yaliyopitiliza wewe na watu wengine. Mwingine hasidi anajua huyu ataenda hija mwaka huu, anakufanyia jambo, umembakua hivi, mimi sikubali.
Sikubali umechukuliwa, wale watakuweka ndani tu, wala usimani acheni mimi na hija. Si hatujui hiyo. Kumbe nia yake iondoke ndege, ushakosa basi nishamsamehe mpaka mwakani. Wewe ushapotoka. Kwa kweli ni kipindi cha kutahadhari sana nyinyi mahujaji ambao mmejifunga kwa ajili ya Allah, kuepusha chokochoko za kibinadamu, chokochoko kati yako na mamlaka nyingine, ili isije ikatokea bahati mbaya ulioisababisha wewe mwenyewe ikakukwaza ukabaki hapo. So mahasidi wako wengi, na hii kupata nafasi wewe kwenda Maka ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu, lazima uzienzi. Lakini enzi ukishafika Maka, kweli nimefika. Sasa mgao, unakumbuka jamaa yako yule, unamuuliza unasemaje kweko hapa Madina, unasema nini? Yule mzee Mirajibani yule akamwambia, naona kama naota kweli mimi Mirajibani, kweli mimi niko Madina hapa. Yaani anajifinya finya hivi awe na uhakika ni kweli au swala la usingizi. Hakutarajia. Sasa tumia fursa ya kuwepo kwako Maka kufanya mambo ya kheri mbalimbali. Na milango ya kheri pale ni mingi kama ilivyo huku, lakini tunacholilia pale pale thawabu nyingi, kila kitu. Wanasema ukiswalia maiti pale sawa na kwingine 100,000, ukiswali swala ya sunna pale sawa na kwingine 100,000. Na nilipotaja hii ni maiti, nimependa nimekumbuka nitoe angalizo kwa mahujaji wetu. Wengine wanaogopa bali tutaondoka lini hapa vipi? Kwa sababu kila siku ni mara chache itokee Maka ile Madina ile uswali jamaa, msiswalie maiti angalau 6 7. Sasa mwingine, Sheikh, tutaondoka lini vile hapa? Anadhani kwamba yule malakul mauti atafuta mahujaji tu. Hapana. Malakul mauti sio mwanga bwana, wala sio mchawi. Malakul mauti ana ratiba yake, ana watu wake. Ikitokea ndio mimi na wewe, alhamdulillah. Yaani msipate hofu. Yaani kitu cha kuswalia maiti pale kila sala ni kitu cha kawaida. Ikitokea haikuwa hivyo ni kama uchuro vile. Lakini mnamaliza swala, as-salatu ala al-amwat yarhamkumullah. Jamani, kuna kusalia maiti hapa, Allah kurehemni, tuwasalie wenzetu. Wewe pale ulipo huone, lakini kama utakaa upande ule ambao mtauona upande wa Marwa yanakotokea, unaweza kukuta pengine hata yako 20 pale. Maiti 20 pengine ziko pale. Kitu gani kinatokea? Ndio sisi mahujaji tunaviziwa kule. Allah akikutaka popote anakuchukua. Allah hakuvizii mahala. Mimi nikikutaka wewe ndio nitakuvizia mahala, jua hapa hawezi kukimbia. Kinachotokea, watu wote wa jiji la Maka na wa jiji la Madina, kama mtu atafiwa saa 3 asubuhi, saa 4, anavizia kumwandaa maiti wake amlete hapa msikitini ili apate kuswaliwa na maelfu ya watu hawa ambao kwa asilimia kubwa ni watu waliofutiwa dhambi zao. Ndio wanachokifuata. Kwa hiyo inawezekana hao mliosikia pengine wote hamna haji hata mmoja. Ndio kinachotokea hivyo. Kama ingekuwa hapa pengine akifia Temeke anaitwa Mtoro, akifia nini utakuta pale Mtoro kila siku tunakufa. Hapana, wanaletwa kwa sababu hiyo. Nimependa niseme hilo sababu kuna mama mmoja alisema tutaondoka lini hapa? Yaani ana kihoto, mwambie ikiwezekana tuondoke hata sasa hivi, akimbie kufa. Hapana. Wanaokufa ni watu kwa ahadi za kawaida, ila ule wingi unauona wanafanya makusudi watu kuandaa maiti wao. Unaita pale maiti wako ili aswalie na watu wa kheri wanaoswali pale msikitini. Nimependa kutoa angalizo moja hilo. Lakini pia angalizo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sheria hizi za dini, Mungu amejalia kuwapa vipaji watu wengi duniani, lakini waliowahi kujulikanwa madrasa zao, kujulikanwa ilmu zao ni madrasa kuu nne. Madrasa ya Imamu Ahmad bin Hanbali, nani, ya Imamu Abu Hanifa, madrasa ya Imam Malik, madrasa ya Imamu Shafi'i na madrasa ya Imamu Ahmad bin Hanbali. Hawa wote ni watu wa kheri, hakuna mtu anayewaguna. Ukanda wa kwetu Afrika Mashariki huku, elimu kubwa ya mashehe wameipokea ile aloinadi Imamu Shafi, madrasa ya Imamu Shafi, pamoja na Indonesia na Misri na kwingineko, India, Pakistani, Bangladesh na kadha huko huko ametamalaki sana Imamu Abu Hanifa. Mauritania, Afrika Magharibi, Ghana, Guinea na kwingineko huko huko sana sana Imamu Malik ndio kwa sana. Nchi kama Saudia na kwingineko sana sana kule wamempokea Imamu Ahmad bin Hanbali. Kitu ambacho napenda niwaambie mahujaji wetu kama angalizo, mnaweza mkakuta baadhi ya mambo si kama vile mlivyoyazoea. Msije mkadhania mambo gani tena haya. Ni dini iko sawa sawa, wala haina shida. Kwa mfano, Imamu Shafi yeye ameona ni jambo zuri kwenye kila swala ya subhi watu rakaa ya pili wakitoka sami Allahu wasome dua ile inaitwa kunut. Imamu Ahmad bin Hanbal anasema hapana, alipopokea yeye kunuti inasomwa wakati wa dharura tu, kama hivyo watu Gaza wanauliwa ovyo au matukio yote ya hatari, itaombwa ili Mungu aondoe balaa, na sio kwenye asubuhi, kwenye swala yote ile. Lakini pia kunuti itakuja fanyika kwenye witri kuanzia mwezi 15 Ramadhani kuendelea. Yeye ndio alivyopokea, anaenda hivyo. Sasa miongoni mwa kitu ambacho hutokiona kwenye swala ya asubuhi ni kunuti. Usifadhaike ukasema ikiwa hivyo nitaswali peke yangu, wale hawakunuti. Kunuti kwani sisi humu tuseme Shafia kunuti fardhi, kunuti nguzo. Kuna mwanachuoni anasema ikiwa hakuna kunuti swala ya batil. Usitaharuki, usitaharuki kuona maiti nyingi na usitaharuki kukosa kunuti. Lakini pia katika kuomba, sisi mashekhe zetu huku wanatuhurumia, kila siku wanatufundisha namna ya kuomba tukimaliza sala, sababu kilichothibiti kwamba ikimalizika sala mtu usiondoke, hebu lete mdhukuru Mwenyezi Mungu, sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, alafu utafunga kwa kuleta ile ya 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahu mpaka mwisho. Sasa ile ni sunna watu wafundishwe. Sisi imezoeleka tu masheikh wetu wanatufundisha kila siku, kila siku, kila kutoa salamu subhanallah akufundisha huko. Hatujaelimika. Tumezoea hivyo. Mazoea yale tusidhanie ndio matakwa ya dini. Maeneo mengine wanajua wewe ushajua, imamu akitoa salamu pale Hudhaifa anakuachia mwenyewe kazi yako. Umetaka utaleta, utaki utajiondokea. Sasa usije ukasema hey, kule ndo hata dua hakuna. Wakukwambia Fatiha kule hakuna. Ukiona shida yako ya kuomba, omba mwenyewe, kwa sababu dua omba mwenyewe. Sasa nimetoa angalizo sababu kuna baadhi ya ndugu zetu wanataharuki sana. Ndio kulivyo huku, hata dua hakuna huku, kutoa salamu tu watu wanaondoka. Pana. Hata huku ilitakiwa hivyo hivyo. Ila huku watu wana huruma, kila sala sema mtu hajajua. Subhanallah. Alhamdulillah, unaletewa. Sasa vitu hivi mkiviona visiwape taharuki, kwa sababu kuna mtu mmoja alifanya ujinga, alihija akawa anatega kusala ya swali peke yake msikitini swala ya asubuhi, kwa sababu haina kunuti ya kule. Hivi tumetaka mvifahamu mahujaji wetu, ili msipoteze fursa ya kusali nyuma ya imamu. Ukiuliza vipi, hakukunuti. Na wale ndugu zangu ambao wanasoma kunuti, uchache wake, Imam Ibn Qasim mwenye Fathul Qarib al-Mujib, yeye anasema walau qanata biduain, lau mtu yeye alisema kunuti kwa kuleta dua tu, kwa mfano sema rabbi ighfirli, au alisema rabbana ighfir lana, kiasi hicho tu, hakusema zaidi ya neno rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kasema maneno hayo tu, sema tayari tunahesabu kunuti huyu. Sasa kama na wewe mzuka wako lazima iwe hivyo, ule muda Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, unakutosha wewe kuleta maneno hayo. Lakini sio swali chumbani mwako ukose fadhila ya kuzipata nyingi nyingi zile kwa jambo kama hilo. Haya matatu tumeona tuyatoe kama angalizo, sababu tumeona yanatutafuna. Lakini la nne, baadhi yetu wanakuwa wavivu kuswali wakiwa pale Maka. Wakifika Maka tu ile hamu ya Maka imekwisha. Hivi sasa ndugu yangu huyo anamuona anachelewa mpaka tarehe 18, 28. Lakini wengine wakishafika, tutarudi lini vile? Ya akhi, hata hujafika unauliza kurudi.
Wewe mtu wa wapi wewe? Isiwe hivyo, isiwe hivyo. Ile fursa tena ni nadira sana, ni fursa iliyokuwa nadira sana, na watu wanajua sisi tumekuja kuhiji. Kwa hivyo kuhiji, kama nilivyokuambia, kila swala moja msikitini Maka pale sawa na 100,000 maeneo mengine. Kwa kusali moja adhuhuri yako pale, huku kwetu mtu aswali 100,000. Swala 100,000 miezi mingapi? Miaka mingapi? Haya maneno angesema bwana Njike, nisema bwana utafunga kamba za miguu, inawezekana wapi? Lakini aliyosema ukitilia mashaka haya na dhambi unapata, kwa sababu aliyosema haya la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, katuambia hivyo. Sasa wewe pupia, unaumwa, una dharura, Allah kuafu, hiyo ni bahati mbaya, lakini usifanye makusudi ukaswali nyumbani mwako. Viongozi hawa msiwafatishe. Ikiwa watu wote watapiga itikafu msikitini, hamuoni huyu nani atakuhudumieni? Huyu kila wakati bila kague, nimekuta chumba kile bwana, nimekuta mama amelala, anaumwa, ashapata matibabu. Sasa sio kwa sababu yule njuki akiwa kule tasbihi mkononi, kule tumkuta yuko pale reception muda wote, anakuangalieni nyinyi. Ikiwa watu wote watakwenda kaa itikafu kule, huku ameua mtu, nani anampeleka hospitali? Huku umetokea tatizo, nani atalisovu? Hawa msiwafatishi. Wanaitaka hiyo fursa, lakini wanaipata kwa mara chache sana. Lakini nyinyi gangamaeni, fanyeni mliloliendea, na ahadi ya Mungu iko pale pale aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kahiji vilivyo, hakufanya machafu, anarejea. Utaingia pale uwanja wa Kambarage kayaumi waladathu um, kama ndio umezaliwa leo leo. Na ni sunna ya dini. Umekuta pale kuna watu wanaojua dini pale wanakuja hawana ndugu zao wanasab wanakwenda hija. Ukimwambia bwana wamekuja kumpokea, Waislamu wanarudi hija, wanakuvizieni pale wakitaka muwaombe. Kwa nini? Wanaamini nyinyi hamna madhambi, na mtu kama huna dhambi ni kivutio cha kukubaliwa dua. Nilimshuhudia mama mmoja kwa bahati mbaya kabisa, alikuja pale akiwa na matumaini ya kupokewa na mwanawe, mwanawe kachelewa. Sasa hapa anapita kuna zile fensi za nondo zimewekwa za kukinga watu wa nje wasiingie wakavamia vikorido vile. Sasa watu wanamuomba awaombee, wengine angalau wamguse, basi yeye amekuwa mnoko, anakataa kataa kuguswa guswa, anaona hii hata nikishawagusa hawa mpaka nikimuona mwanangu itakuwa sharambaramba rojo rojo yote ile. Jamani, dua haina rojo ya kuiramba mtu kiasi hicho. Waliokuwahi waombee na mwanao utamkuta huko. Wewe itakuwa haji gani una roho mbaya kiasi hicho, unaona hata ile dua yako asipate mtu, aanze mwanao. Hakuna kitu kama hicho. Waombee, utakuta hata watu milioni 1 na haishi. Hizi sababu za hija zinapatikana kwa wewe tu kuwajibika. Kwa wewe kufanya nini? Kuwajibika. Na kwenye ibada zote kupata thawabu ni kitu rahisi. Kigumu kulinda zile thawabu ndio kitu kigumu sana. Shangazi zangu hao wana lugha yao za kuvaa dela sio kazi. Kazi kufanya nini? Malizieni wenyewe. Kazi kufanya nini? Kulishikilia.
Shule ya Mtume.
Sasa sababu za hija ni kwa kweli kulinda kama hapa nini? Vipi ile nani ile shughuli ilifanyika mmesema kwa ndogo hija? Imefanyika nyewe wakati hija. Ilikuwaje? Imependeza? Si shughuli si wazimu bwana. Nini videla vyenyewe vya shilingi vijora vyenyewe vya shilingi 7,000. Yaani unaanza kuteta siku ile ile baada ya kurudi tu unauliza shughuli huko nyuma ilipitaje, ilifanikiwaje, unaponda wengine. Kwa kweli huo mchezo usifanyike. Wewe thawabu zako zifungie vizuri. Mtu akikuletea bwana, ndugu yangu bwana, hapana. Huko nilikotoka mimi nimetoka semina. Semina sio unafanya bwana Njuki. Semina kwamba wewe umekwenda kujifundisha. Umejikanyaga ardhi walokanyaga mitume wote. Umekanyaga ardhi wajanja wa dunia, hata kina Kambarage hawakukanyaga. We Mungu amekupeleka. Jijue kwamba uko tofauti. Heshimu hicho alichokupa Mwenyezi Mungu. Kijali na ukithamini. Sheikh, mimi naenda tu, muda wako ukifika uniambie. Tuko pamoja masheikh zangu. Sasa nilimwambia ndugu yangu, hija ishafundishwa hapa na magwiji. Sasa sisi kawa tunaongelea maeneo mengine ambayo tunaamini hayakuguswa. Jambo jingine, hija yote Inamalizika Makka al-Mukarrama. Kama mtu huko alikotoka hakuanza kufanya ziara Madina, tunaweza kusema ibada ya hija haina jambo hata moja linalohusiana na kufanywa Madina. Ila kama unaenda Maka ukipitia Madina ukajifanya wewe ni wa Madina, kutakuwa na jambo la kuhirimia, itabidi uhirimie kule kule Madina. Lakini kwa uhalisia wetu sisi tutaingia Jidda kutoka tutokako. Wapo watatoka Zanzibar Jidda, wapo watakaotoka Dubai Jidda. Pale usafiri wa mabasi Jidda Maka ni karibu, lakini kwa siku za hija mnasota ni kilomita 70 na kidogo, chini ya 80 pale, lakini mnatumia hata masaa 3 4. Usishangae, usisonye, usipaniki. Walituambia pafupi hapa kina Njuki leo toka saa zetu tumo humu tu. Basi na viyoyozi pale, hata ukibanwa unaweza kwenda msalani, ima mle mle, basi mengine yana nafasi ya kujidhia dharura kama hizo. Tulia, kuwa mpole. Tulia, kuwa mpole, usiwe na papara. Usianze ukicharuka tu utasema yasofaa kusemwa. Wewe hujamtukana mtu vibaya hapa, ukamtukane mtu Maka, umeweka rekodi gani? Umejisajili vipi? Yaani malaika wa Mwenyezi Mungu Raqibu na Atidu wa kusajili wewe umetukana Makka al-Mukarram? Hapana. Utakuta Maka askari wengi mno, usiogope. Askari wa kule wapole kuliko mwanao uliomzaa, wako pale kuhakikisha kwamba wewe hupati tabu, ila wanakuwa si wastaarabu ukiwaharibia kazi yao, na wanachozuia usije ukafanya ubaya ndani ya msikiti. Msikiti wa Maka ni mkubwa sana sana sana, na kwa ukubwa wake una milango mengi sana, mingi sana, mpaka hadi miaka ya karibuni tuna milango kama 160 na sio huu, hapana, unatoka mlango hadi mwingine unatembea. Yaani sio imebandwa hivi kama iko mahala inauzwa, hapana, imekaa kwenye hatua za umbali, na kila mlango una nambari yake, haijirudii. Ni jambo zuri wewe kwanza kupata uwenyeji unapoingia msikitini na viongozi wako hawa kina Bwana Njuki kwa mara ya kwanza, hakikisha umeingia mlango namba ngapi. Zile nambari zinaandikwa za Kiarabu, tumezoea kuita za Kizungu, tumezoea za Kiurdu, za kinini. Nambari zinaandikwa, mtu yoyote atajua kwamba ile 8, ile 10, ile 50, ile 60. Jitahidi kujua umeingia pale kupitia mlango namba ngapi. Nia zao ni njema, tuzunguke Alkaaba wote kwa pamoja mpaka tunamaliza kila kitu. Lakini si ajabu unaweza ukajikuta umepishana, umepoteana na wenzako. Usipaniki. Maadamu umo msikitini umepoteana na wenzako na ushajifunza, unajua kwenye Alkaaba kuna kuzunguka mara 7, na pa kuanzia ni mahala kadha, pa kumalizia ni kadha. Ukisha unaswali rakaa 2 za sunna, ukisha unakunywa Zamzam, ukisha unaenda Safa na Marwa. Ikiwezekana usimtafute mtu yoyote, kwanza maliza zoezi lako mpaka ukamilishe. Sasa watafute ili wasije wakakutafuta wewe, kumbe ushaondoka. Ukishaona umewaona, alhamdulillah. Hukuwaona, rudi ulikotoka. Kwani mimi nimekujia upande gani? Angalia hapo unapouliza uko mlango namba ngapi? Oh, mimi niko mlango namba 90. Na mimi niliingilia mlango namba 50. Sasa 90, 89 iko huku au huku. Una hiari yako kujaribu kusogea huku mpaka ukute mlango mwingine. Ukiukuta unasoma 89, maana yake huku ndiko utakoipata hiyo 60 yako. Si tunaelewana? Na ukienda huku ukikuta hapa 90 inasoma 91, huku hata ukienda mwaka mzima hutopata hiyo 60 yako.
Maana yake uende kwa huku, rudi huku mpaka ufike pale kwenye mlango wako, utatoka nje. Na mara nyingi viongozi hawa wanatuelekeza toka tunakuja, jamani, mnaona huku tunakotokea, huku tunakotokea alama yetu kubwa ni ile. Mnaona kile ni kitu cha kudumu, bango lile ni la kudumu, au jengo lile lina namba 3 kubwa la kudumu, ndiko tunakotokea. Sasa ukishatoka nje pale kwenye huo mlango wako namba 60, unaangalia kumbe tulitokea huku, basi unarudi. Wale wakikutafuta kule wenzako, wanachofanya wanakutafuta, wakikata tamaa wanasema huenda amerudi, watakukuta shida imekwisha. Huenda amerudi mwenzetu, wanakukuta shida imekwisha. Lakini ukiamua kulia, yaani baada ya kupotea sasa ukaona silaha yako ni kulia, haitakusaidia kitu na utawatafutia shida kubwa watu. Shida gani? Tutakukuta wewe vipi, amelipotea na nyie mzunguko wa 3 tu, wakati sisi tushamaliza 3, 4, 5, 6, 7, tushaenda Safa na Marwa. Yaani ushatupa kazi mbele yetu inahitaji masaa 4 mazima tukuhudumie wewe mtu mmoja peke yako. Ndio maana tunakwambia mapema, ukitokewa na hali hiyo jaribu kuhangaika kidogo tu kuwaona wenzao wako wapi, na alama ziko nyingi kama hizo za mavazi kina mama na nini, umewaona jiunge nao, ukuwaona uendelea tu. Mzunguko wa kwanza, Allahu Akbar, bismillah, Allahu wa pili, mpaka ushamaliza. Hujawaona, piga rakaa zako mbili popote pale makamu Ibrahim. Hujawaona, kunywa zamzami yako. Hujawaona, nenda Safa na Marwa. Ukishamaliza utaangalia hapa niko mlango namba ngapi, kwa sababu pale ninapotokea ninapajua, nikitokea tu naona na lile bango alionielekeza Sheikh Njuki naliona. Sasa hutoliona bango ambalo ulielekezwa likiwa mwelekeo wa mlango namba 60 ukiwa uko namba 90. Tafuta urudi 60. Kwa hapa hutojua 60 iko huku au huku, utaratibu ni ule. Hebu ongeza, ukikuta inasoma 91 utajua kwamba 60 huku haiko. Narudi hapa, narudi hivi, jambo linakuwa rahisi. Kazi hii inakuwa ngumu kule ukiwa mtu unajua sana kuliko inavyotakiwa. Mtu ambaye ana maarifa yake, ana ujanja wake, lakini akaona hapana, mimi madam nimejisajili chini ya taasisi hii ya Manasik, basi hawa ndio wenyeji wangu, watanielekeza. Ukifanya hivyo utawasaidia hawa na wewe mwenyewe utakuwa umejiepushia shida. Wenye nafasi kubwa ya kupotea katika mambo ya hija ni wale wanaojitia ujanja. Ukijitia ujanja au mjanja kweli, kupotea ni fardhi aini. Huo ni ukweli.
Sahihi.
Alipotea jamaa, mimi kwani nimeshakwenda Copenhagen. Hiyo haikusaidia. Alipotea jamaa mmoja, nakumbuka yule ofisa wa jeshi yule, kapotea mara sita. Mara sita, tena kijana na nguvu zake, ofisa wa jeshi ana cheo kabisa. Kapotea mara sita kwa nyakati tofauti. Na mzee mmoja Vikindu marehemu sasa, mzee Pembe. Unaambia sasa kupotea ndo kujua mji baba. Anatuambia. Amejitetea kidogo kuondoa sonono. Kupotea ndo kujua mji. Alipotea kweli kweli yule mzee. Bali mwaka mmoja alipotea kiongozi wa hija mgeni mgeni na wa mahujaji wake. Siku mbili kapotea viwanja vya Mina. Bwana we, tuko huku sie. Mimi niko hapa bwana, kuna flyover hii namba 100 ngapi? Njoo huku. Siji bwana. Tumemkuta kalainika kabisa kama matambua ya kikoi, nyuzi za kikoi za kupindia. Yaani ile hofu kwa kuwa kapotea na kikosi chake siku moja unusu kwa mbili, baada ya kuona ameweza kutupata kwa simu, ile hamu ya kutoka pale ameona stoki, si nikapotea tena. Tukamkuta tukamkamata kama kinda la ndege, twendeni. Kwa hiyo kweli kule kupotea, ila uzuri wa kule ukipotea hupati madhara. Kupotea kule ni kuachana na wale wenzako ule wazoea, lakini sio kupotea ufikiri labda nitahudhuriwa. Neno kuhudhuriwa hakuna. Wewe ukimwendea askari pale katika kibanda chake, bado nimepotea, aina anakusemesha akiwa hamuelewani, maana sana sana Kiingereza, Kiarabu.
Sasa inawezekana wewe si Kiingereza si Kiarabu, kakuona Ile vile mtakavyovikwa ni muhimu sana. Viko vya kule mtakavyovikwa haviloi kwa maji wala havifutiki. Askari ukimpelekea machoni hivi, hawa wakala wao ni fulani fulani. Na hoteli zake moja iko Azizia, moja iko pale Khalil Ibrahim, moja iko Usailani. Basi anawasiliana, jamani kuna haji wenu hapa, iko kibanda cha polisi na bakadha. Sharita chai, ushakunywa chai bado anakuletea. Juisi anakuletea. Tuseme bora ningehamia huku huku. Bali hata akikukamata hakuweki mkongoto, ndio hivyo hivyo. Hata akikukamata kwa tuhuma, kama hajapata suluhu na wewe, anakulea vizuri tu. Wewe mwenyewe utaona bwana niseme kabisa dhambi zangu hapa huenda ataniachia. Lakini hakuachii bwana. Hakuachii. Lakini ataishi na wewe kwa upendo, utasema huyu hapana, sendi kokote. Wakija wenzio watashoka bwana kimeanza. Lakini atakulea vizuri, utakunywa juisi pale, utafanya hivi, utafanya kila kitu. Kwa hiyo hivi vitu ndugu zangu, hivi vikifanywa, tutawasaidia wenzetu hao kufanya zoezi lao vizuri, na sisi ibada zetu tutazifanya vizuri na kwa ufanisi. Lakini Allah Allah, tusiwe wavivu katika kufanya ibada, kwani uzoefu huo miaka kadhaa unaonesha mahujaji wengi huwa wanaizoea mno ile Maka, kiasi kwamba mtu angeweza kuswali msikitini lakini anaona asali chumbani kwake. Ashasahau ile hamasa yake ya kuwa swala moja kwa 100,000. Tumia muda wako mwingi, kama Mungu amekujalia umewahi kusoma Qur'ani, umepitia chuoni, soma sana Qur'ani. Lete swala za Mtume kwa wingi. Na taasisi za hija zinasimamia ibada ya hija. Kama una nyiradi zako umepewa, bwana, hii ina faida kadha, usimwambie huyu bwana, hii tutaifanya saa ngapi? Hawezi njoo kuweka programu ya kusoma Simti Durari au wadhifa fulani, kwa sababu kila mtu huyu ana nyiradi zake za Kadiria au za Askaria au za Shadhilia au za Durzia, huyu za Dandarawia. Wao wanachoongoza ni ibada ya hija ili ufanye salama. Sasa una nyiradi zako, una adhkari zako, una wadhifa zako ambazo umeelekezwa, unazijua fadhila zako. Hiyo ni kazi yako mwenyewe. Sasa kutafuta muda, niamke usiku wa saa 8 wa saa 9. Usije ukasema wenzetu kule bwana wanafanya kitu fulani. Sisi tunachofanya ni kile cha kuhakikisha hija inaenda vizuri. Huwa hatufanyi mambo sisi ya kusema madam tuko hapa basi tufungue daira ya Qur'ani hapa tunasoma pamoja. Hapana, kila mtu atasoma kivyake. Na saa tutakuwa tunafanya pamoja, lakini mambo ya hizi kitu gani, tusome istighfar mara 1000 mara 50,000, labda kama kuna dua za pamoja za mambo yanayotuhusu, kama ambavyo tunafanya mara nyingi tukiwa viwanja vya Arafat. Mara nyingi tunakuwa na robo ya muda wote tunatumia kwa kujiombea sisi kama Waislamu kwa Tanzania, sisi kama Waislamu tuliotoka katika eneo moja, tuna mambo ya pamoja. Lakini wengine kila mtu na lake. Siku zote mimi huwaambia watu usikubali dua za pamoja zikakunyima kuomba mwenyewe. Hata msikitini mwetu saa nyingine shekhe kawekwa pale tu kwa sababu kachangia sana sementi. Dua ya pamoja anaombaje mtu? Rabbana atini fi dunya hasana, rabbana ighfir li wa liwalidayya. Wewe unaitikia tu amin. Akisema rabbana atini fi dunya, nipe mimi, yeye hakukuhusieni. Rabbi ighfir li, nisamehe mimi, walidayya, na baba yangu na mama yangu. Yeye sio nyinyi. Nyinyi mnamjazia tu express stamp ile. Wanakusema amin, e Mungu kubali hayo. Amin, e Allah, tukubali, mkubalie hayo. Kwa hiyo nyinyi mnafanya kazi ya kumpalilia yeye tu, nyinyi hamkupata kitu. Ikitokea kaomba hivyo, akishaomba na wewe omba yako peke yako. Mfano huu wanaurudia kila nikiongea na Waislamu sampuli yetu. Ulitokea mkononi mwangu mtu ninayemfahamu, nimemzoea. Yeye kazi yake ilikuwa ni kuuza maji baridi haya yanatiwa rangi kidogo ya kuvutia na sukari, wengine wanaita sharbati. Ndio kazi yake. Alikuwa Temeke mwisho pale msikiti Majumua. Mimi nilienda nikaegesha kipikipiki changu kivespa pale, nilikuwa tukia Haramaini. Adhuhuri tayari tumeenda kuswali. Yeye kavunja vunja barafu zake kaweka kwenye ndoo zake mle, mashallah, kaonja sukari iko vizuri.
Na adhana tayari. Tukaenda msikitini, Masjidi Majumua. Tukaenda pale, neema ya Mwenyezi Mungu ikawa kubwa. Tumo msikitini, piga suna zetu, hapajakimiwa, ikanyesha mvua nyingi tu. Imenyesha mpaka tumeswali fardhi, tumemaliza. Nakumbuka imamu wetu alikuwa mzee mmoja pale akiitwa Rashidi, mzee wa Kusini, Rashidi Makonde, ndio alitusalisha. Na yeye sasa kwa kuonesha anajua dini, ile mvua imenyesha, akazidi kuomba mvua. Katika dua yake nakumbuka alikariri sana, Allahumma skina alghaitha, e Mwenyezi Mungu tunyesheze mvua ya kutuokoa, wala tajalna min alqanitina, wala usitufanye katika watu waliokata tamaa. Sasa mimi macho yangu ikanamwangalia yule mwenye sharubati, anaitikia aitiki. Kwa kweli akaitikia mpaka mwisho, tukamaliza sala ile, dua ile, tukasali na sunna zetu, tukatoka nje. Maana pikipiki yangu niliegesha pale bandani pake. Nikamwambia ndugu yangu, wewe unakataka kusoma. Wewe dua hiyo umeitikia amina, unajua alichokiomba imamu? Ah, si dua tu bwana. Kaambia hapana, yeye kaomba mvua iwe nyingi. Wewe maji yako yale donge la barafu umelivunja vunja. Ushalivunja vunja, umelitia rangi lakini hivi mvua inanyesha, nani atakwambia nitilie maji glasi moja? Yale inaonyeshea tu mtu akifanya hivi anakunywa. Ah, wallahi nisingeitikia amina. Sasa na hizi unasikia msikitini wengine wanasoma atini fili, wewe unamjazia stamp tu, Mungu mkubalie, kubalie. Kumbe unaondoka wewe hujaomba chochote, wakati baada ya sala ni fursa ya kumdhukuru Allah na kuomba. Kwa hivyo tunasema taasisi zinasimamia hija. Wewe kabla ya hija una adhkari zako, kabla ya hija una sunna zako za usiku za mchana. Kuwa kwako hija kusikukatishe haya mambo yako, au ukataraji manasiki sasa ndio waweke ratiba, jamani, sasa usiku amkeni, amkeni. Hiyo kazi hawatofanya, na sio uliojisajili kwao, ila ukiwa na yako ya huishe, madam ni kheri pale Maka ndio penyewe. Endelea na kheri zako za kusoma Qur'ani, za kumsalia Mtume, za kuleta istighfari, za kuwaombea wanaopenda katika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili hiyo hija yako iwe imepambika. Maana tulisema kwenye hija kuna matendo sio vya kusoma soma, lakini soma vitu ili ujaze ule muda. Anayetufu, anayezunguka Alkaaba, hata kama ataamua anune tu, asemi chochote, pengine amechukua tepu ako riba kabisa, akifanya mara saba tawafu inakubaliwa, imetimia. Hata asiposema Allahu Akbar ile ya sunna ya kuanzia imetimia. Lakini je, anapata nini? Amepoteza fursa. Pale ni mahala pazuri, na kama mlivyokushaelekezwa, kuna kona hii kabla ya jiwe jeusi hapa, dua inayotakiwa irindime, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inategemea una movement gani. Unaweza pengine ukaanza mpaka ukifika hapa imekamilika, na inawezekana unasota mno ushamaliza, wewe irudie tu, hata ukipata bahati ya kusoma mara 7, 8, 9 mpaka ukatize masafa haya. Hii dua kwa ubora wake na ukubwa wake, wataalamu wenye macho katika dini wanaita Sayyidul al-Ad'iya. Hii ndio bwana mkubwa wa madua. Ingawa Uswahilini sisi Sheikh Njuki, dua ile yenye maneno mengi, mtu ndio anaona hiyo dua sana. Na ikitokea akakujia mtu shekhe hivyo, shekhe naomba dua kwako, basi wewe ukaambia haya, inua mikono, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu rabbana atina fid dunya hasana mpaka mwisho, wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad mpaka mwisho. Akirudi, ulimkota Haji Njuki, kakuombea bwana we, apiga hiyo hiyo rabbana atina fid dunya, kanitoa nje tu bwana, watu wana watu wao wale ndio wanaowaombea kisawa sawa. Mimi kanitoa nje tu kivipi? Eti kule rabbana atina fid dunya ndio imekwisha. Lakini hata kama midude mikubwa wewe kahija shamskiri ya shakh shikhi ya shakh ndio na. Kumbe wengine ni majina tu ya majini na maafari tu, wala sio maneno. Lakini ile kwa wanaojua ni bwana wa madua.
Ndugu zangu, wallahi mimi nawapenda kwa ajili ya Allah, nawatakia hija njema, nawatakia usikivu mwema, lakini Allah Allah, msikilize nasaha na maelekezo ya viongozi wenu na mfanye bidii ya ibada kule ili muweke rekodi nzuri katika maisha yenu. Nyie mpo kwa ajili ya Allah na sio watu. Mkirudi huku muwe mabalozi wema kwa kuitangaza hija, muwe mabalozi wema kwa kutangaza huduma nzuri ambazo mnapata kwa hao wanaokusimamieni. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darsa itakamilika kwa maswali yenu.